Umejifungua mtoto wako mchanga, baada ya siku chache kutokea kuzaliwa kwake ameanza kuwa na macho mekundu, na unajiuliza maswali, je, ni sababu ipi imepelekea mtoto wako mchanga kuwa na macho mekundu? Inawezekana ni jicho moja au macho yote, lakini vile vile suluhisho lake ni lipi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Baadhi ya wafuatiliaji wangu wameniuliza swali kuhusiana na watoto wao wachanga wanakuwa na macho mekundu, haswa unakuta jicho moja, lakini wakati mwingine inaweza kawa ni macho yote mawili mara baada ya kuweza kuzaliwa, na inaweza ikatokea siku chache, haswa ndani ya wiki 2 au siku 14 toka watoto hawa waweze kuzaliwa. Hasa kitaalamu hali hii huwa tunaita subconjunctival hemorrhage. Ni hali ambayo kwamba kunakuwa na damu ambayo imevilia chini ya conjunctiva. Kwenye jicho kuna sehemu inaitwa conjunctiva, halafu kuna ule weupe unaitwa sclera. Sasa endapo kama damu imevilia kati ya sclera na ile conjunctiva, ambayo conjunctiva mara nyingi inakuwa haina rangi na inaangaza. Kwa damu inayovilia pale katikati huwa inaonekana kwenye jicho kwenye ule weupe na inaonekana imevilia, na mtoto wako anaweza kuwa na macho mekundu. Hali hii mara nyingi huwa inaweza kuathiri jicho moja kwa watoto wachanga, na inaweza kuathiri watoto wawili mpaka 18 kati ya watoto 100 ambao wanazaliwa. Sasa hali hii mara nyingi huwa inatokea ndani ya wiki 2 tokea mtoto wako aweze kuzaliwa, na inatokea haswa haswa kwa wale ambao wameweza kuzaliwa kwa njia za usaidizi. Inawezekana wewe ulijifungua mtoto wako kawaida, ila ukapata njia za usaidizi, kwa maana kwamba uchungu ulikuwa labda mgumu au mtoto alikuwa mkubwa sana, alikuwa hatoki, kwa hiyo wakakusaidia kwa njia za usaidizi, kwa mfano kama vacuum delivery, wakamvuta mtoto wako. Sasa kile kitendo cha kuongeza pressure au uchungu wako umechukua muda mrefu na mtoto alikaa muda mrefu akabanwa kwenye via vya uzazi, basi ile pressure ambayo inaongezeka kwenye macho inaweza ikapasua baadhi ya vijishipa vidogo vidogo sana ambavyo viko kati ya ile sclera na conjunctiva. Matokeo yake ni kwamba vikishapasuka vinaanza kutoa ile damu na damu inavilia. Sasa damu hii huwa inaanza kuonekana, inaweza ikawa siku 2, siku 3, lakini mwanzoni kabisa mtoto wako tokea aweze kuzaliwa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi huwa inaathiri jicho moja na inakuwa ni hali ya kawaida. Dalili zake hii subconjunctival hemorrhage ni kwamba mtoto wako toka aweze kuzaliwa ndani ya hizi wiki 2 utakuta jicho moja linakuwa lina rangi nyekundu, yani kama damu unaona kama imevilia hivi, na mara nyingi huwa inatokea upande huu wa pembeni, upande wa pembeni au upande wa chini. Hasa wakina mama wengi wanaweza wasione, kwa sababu baadhi ya watoto wachanga huwa hawafungui macho kirahisi, na ili uweze kuona ni mpaka pale mtoto anapokuwa amefungua macho yake na akaangalia kwa pembeni au akamwangalia kwa upande wa pembeni, unaweza kuona kuna hali ya wekundu kwenye jicho lake karibia na huu weusi wa kwenye jicho. Kwa hiyo kwenye ule weupe unakuta kuna hali ya rangi kama nyekundu. Inaweza kaathiri macho yote kama imekuwa zaidi, lakini mara nyingi huwa inaathiri jicho moja, na mara nyingi hii inakuwa haina maumivu, mtoto hatakuwa anatoka na uchafu wowote ule machoni, na mara nyingi inaweza kuathiri jicho moja. Kama nilivyosema mara kwanza, inaweza kuathiri hata macho mawili kama imeenda mbali sana, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuathiri au ikavilia mpaka kwenye ile sehemu ya ndani ambayo tunaita retina, na ikasababisha retina hemorrhage ambayo si nzuri sana, na inatokea kwa watoto ambao wamezaliwa uchungu wa mama zao ulikuwa si mzuri, au watoto walikuwa wakubwa sana, mwisho wa siku wakashindwa kutoka vizuri, au wakabanwa muda mrefu kwenye via vya uzazi. Matokeo ni kwamba watoto wao wakazaliwa kwa kukosa hewa, na mwisho wa siku ambayo kitaalamu tunaita birth asphyxia, au wakati wanazaliwa walikosa hewa kwa sababu ya kubanana au uchungu wa kwenda vizuri. Kwa matokeo yake ni kwamba inaweza ikapelekea changamoto ya subconjunctival hemorrhage. Sasa basi, yako baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuhatarisha mtoto wako mchanga kuweza kuwa na hali hii ya damu kuweza kuvilia kati ya sclera na conjunctiva. Mambo hayo, jambo la kwanza kabisa ni kwa mama ambaye anajifungua mtoto wake kawaida, na anajifungua kawaida kwa njia za usaidizi, haswa vacuum delivery. Inawezekana uchungu haukwenda vizuri, labda mtoto ni mkubwa sana, au uchungu ulienda ndivyo sivyo, wakaamua kukusaidia kuweza kutoa mtoto kwa njia za usaidizi. Hizi huwa zinachangia kwa asilimia kubwa sana mtoto wako kuweza kuwa na presha kubwa haswa machoni, na mwisho wa siku ikapelekea changamoto ya damu kuweza kuvilia kwenye macho yake, na hasa inaweza ikatokea wakati mwingine kwenye retina kama imekuwa muda mrefu, au vile vile ikatokea kati ya ile conjunctiva na sclera. Kwa hiyo inaweza kuathiri mara nyingi jicho moja, na inatokea kwa watoto 75 kati ya watoto 100 waliozaliwa kwa njia za usaidizi, haswa vacuum delivery. Lakini vile vile kwa kina mama ambao wanajifungua kawaida, inawezekana umejifungua kawaida, labda uchungu wako umechukua muda mrefu, au inawezekana uchungu wako umeenda haraka, ndani ya nusu saa kwenye ile hatua ya pili ya kujifungua mtoto akaweza kuzaliwa. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea baadhi ya watoto wanapopita pale ile pressure ikaongezeka na mwisho wa siku ikachangia mtoto wako Kuweza kuwa na changamoto hii ya damu kuweza kuvilia kwenye macho, ambayo huwa inachangia kwa watoto 33 hadi watoto zaidi, wakati mwingine wale wanaozaliwa kati ya watoto 100, endapo kama uchungu ulichukua muda mrefu au ulienda ndivyo sivyo, na ukuwa uchungu ule wa kawaida kabisa ambao unafuata zile hatua zake kwa muda maalum katika kila hatua. Kama umeenda haraka zaidi au kama umechukua muda mrefu zaidi, inaweza kuchangia kuweza kupelekea changamoto hiyo ya kuwa na macho mekundu, haswa jicho moja. Lakini vile vile kuna baadhi ya watoto ambao wamezaliwa kwa njia za upasuaji, na ni mara chache sana huwa inatokea endapo kama mtoto huyu alikuwa kwenye distress ya muda mrefu tumboni, wa madaktari wakaamua kuweza kumpeleka mama huyu kwenda theater kwa ajili ya kujifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo mara nyingi ni wachache sana ambao wanapata hali hii ya damu kuweza kuvilia kati ya sclera lakini vile vile na conjunctiva. Vile vile kuna baadhi ya vihatarishi vingine, kwa mfano uchungu kama nilivyosema ambao umechukua muda mrefu, labda mtoto alikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mkubwa tumboni inaweza kuchangia kwamba mtoto huyu anapozaliwa akapata changamoto hii kutokana na presha kubwa wakati anapita kwenye via vya uzazi. Vile vile kwa watoto ambao wanakuwa wamepata changamoto wakati wa kuzaliwa, haswa kwa wale ambao wamepata shida labda ya uchungu ambao ni pingamizi, au kulikuwa kuna shida mtoto huyu akakosa hewa wakati wa kuzaliwa, uchungu ukachukua muda mrefu. Kuna baadhi ya watoto wanapata changamoto za upumuaji ambao tunaita birth asphyxia, ambazo zinaweza kuathiri mwili mzima, na ile pressure kubwa ambayo imetokea kwa mtoto anapokuwa anatoka, basi inaweza kuchangia mtoto huyu kuweza kuwa damu yake ikavilia kati ya sclera na conjunctiva, akapata subconjunctival hemorrhage ambayo akaanza kuonekana na macho mekundu, na wakati mwingine inaweza kuathiri macho yote mawili, kitu ambacho sio kizuri sana, na inaweza wakati mwingine ikaambatana na kuvilia kwa damu kwenye sehemu ambayo inahusika na kuweza kuona, ambayo tunaita retina, na kama imeweza kuathiri kwa ukubwa wake ikafika ile hatua ya tatu, inaweza kuwa changamoto, ni vyema kuweza kumuona daktari wa macho. Sasa basi, inawezekana unajiuliza maswali kwamba hali hii inahitaji matibabu au inapona yenyewe. Kiukweli ni kwamba ukiona mtoto wako jicho lake limekuwa jekundu wakati amezaliwa ndani ya siku 14 na au chini ya wiki 2 toka aweze kuzaliwa, lakini vile vile siku chache akapata hii hali, mara nyingi huwa wanapona kawaida bila kuhitaji matibabu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuzingatia tu usafi. Watoto hawa huwa hawahitaji matibabu yoyote. Mara nyingi damu hiyo ambayo imeweza kuvilia au uonekano wa jicho lake kuwa jekundu huwa unapotea wiki 2 mpaka wiki 3 tokea uanze kuweza kuona, kwa sababu ile damu huwa inafyonzwa mle mle ndani, lakini mwisho wa siku anapona vizuri bila kuathiri afya yake ya kuweza kuona kwenye jicho ambalo limeathiriwa. Lakini wakati mwingine endapo kama imeweza kuathiri macho yote mawili na imeweza kwenda mpaka wakati mwingine imehusisha retina, inaweza ikachukua wiki 2 mpaka wiki 8 au siku 48 kuweza kupona bila kuhitaji matibabu yoyote. Japokuwa tunasema kwamba ikiathiri macho mawili ni vema kuhakikisha kwamba unamuona daktari wa macho ili aweze kumkagua mtoto wa vifaa na kuweza kujua je, imeweza kuathiri kwa hatua gani na imefikia hatua ipi. Lakini vile vile usiwe na wasiwasi kama imeweza kuathiri jicho moja, huwa inapona yenyewe ndani ya siku 14 au wiki 2 bila kuhitaji matibabu yoyote. Kikubwa unachotakiwa ni kuendelea kumwangalia mtoto kama inaendelea kuwepo baada ya wiki 2. Kwa hiyo toka umeanza kuiona, ukiona imezidi zaidi ya wiki 2, ni vyema pia kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kuona daktari wa macho ili upate uhakikisho kwamba hali itakuwa ya kawaida au kuna shida nyingine ambayo inaweza kuendelea. Je, ni mambo yapi ambayo ukiona kwa mtoto wako kuhusiana na macho ambayo yamekuwa mekundu unatakiwa kwenda hospitali? Jambo la kwanza kabisa, ukiona imeathiri macho yote mawili, yaani ukiona macho yote mawili yamekuwa mekundu, na kama tunavyojua kwamba mara nyingi inaathiri jicho moja, lakini vile vile ukiona imezidi zaidi ya wiki 2 au imeanza kutokea baada ya wiki 2 toka mtoto wako aweze kuzaliwa, inawezekana kuna maambukizi mengine kama ya virusi au bakteria, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Lakini vile vile ukiona macho yamekuwa mekundu na mtoto anapata changamoto ya uchafu ambao unatoka, labda uchafu wa njano, uchafu mweupe kwenye macho, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Yaani unaona macho ni mekundu lakini yanaambatana na uchafu ambao unatoka machoni. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu, kwa sababu inawezekana ni maambukizi ya virusi au bakteria. Lakini vile vile endapo inaambatana na mtoto anapata homa, lakini vile vile mtoto anapata changamoto nyingine. Sasa hali hii ambayo tunaita subconjunctival hemorrhage wakati mwingine huwa inaambatana na dalili nyingine. Kwa mfano, kama endapo mtoto alipita kwenye via vya uzazi kwa ugumu, wakati mwingine watoto huwa wanapata baadhi ya changamoto ambazo tunaita kaputi. Kwa mfano, kama unakuta kwenye kichwa chake kumevilia damu au amevimba baadhi ya sehemu za kichwa, hiyo inaashiria kwamba mtoto huyu alipita kwenye via vya uzazi kipindi ambacho uchungu ulikuwa una changamoto mbalimbali. Kwa hiyo utaona mtoto anakuwa na damu yake imeweza kuvilia hata kichwani, lakini vile vile usoni, Na wakati mwingine na kwenye macho ambayo tunasema kwamba inaitwa subconjunctival hemorrhage. Kama imeenda mbali sana, wakati mwingine inaweza kuathiri mpaka au ikavilia kwenye sehemu ya retina na inaweza kuathiri kuweza kuona. Tunasema kwamba uweze kuwahi hospitali unapoona kwamba macho yote yameweza kuathiriwa, kwa sababu inaweza kawa inaashiria kwamba pressure hii ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba imesababisha vijishipa vidogo vidogo kuweza kupasuka kwenye subconjunctival, lakini vile vile inawezekana pia damu imeweza kuvilia kwenye retina, ambayo kama itazidi zaidi ya wiki 2 au zaidi ya wiki 3 4, na itakuwa katika hatua ya tatu au zaidi kuweza kuleta changamoto, inaweza kupelekea mtoto huyu kuweza kupata changamoto ya kuweza kuona. Lakini unapowahi hospitali, basi madaktari wanapoweza kumuona, haswa hao wa macho, wanaweza kusaidia mtoto wako asipate changamoto zaidi ya kuweza kuleta hitilafu ya kuweza kuona. Lakini kama imeweza kuathiri jicho moja, ni vema kuweza kutulia, usiwe na wasiwasi. Ni hali ya kawaida kabisa, huwa inaweza kutokea kwa sababu ya changamoto ambazo mtoto anapitia wakati wa kutoka kwenye via vya uzazi. Bila shaka inawezekana unajiuliza maswali kwamba kitovu cha mtoto kinatakiwa kuweza kuwekwa wapi mara baada ya kitovu kuweza kuanguka kwa mtoto wako ambaye ni mchanga, ambaye amezaliwa kitovu chake kikakauka vizuri na mwisho siku kikatoka kimepona. Je, kile kipisi kinachobaki unatakiwa kukiweka wapi? Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video hiyo na utajifunza unatakiwa kuweza kuiweka wapi. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.